Mwenyekiti, mmekwenda kufungua msimu na moja kati ya michezo migumu dhidi ya Young Africans. Maandalizi yakoje na pengine mchezo tarajia kuwa na uzito gani kwenu kwenye ngao ya jamii?
Tunaenda kucheza mechi kama zilivyo kawaida na tutafanya maandalizi kukabiliana nao. Simba haiwezi kuhofia kucheza na timu yoyote. Sisi tunacheza na timu zozote. Tutajipanga kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.
Tendency ya matokeo kwenu sio nzuri, mna kitu chochote mnabadilisha?
Wewe labda hujui tu historia ya mpira. Kama unazungumzia mambo ya tendency, sisi tushawafunga mara nyingi tu. Tushawafunga mara 8, 9, 10 mfululizo. Hiyo ni sasa hivi imetokea bahati mbaya na mara nyingine kwa sababu tu kwa kuwa miaka hii mechi za Simba na Yanga zinakuwa nyingi katika msimu mmoja. Miaka ya nyuma ilikuwa mechi 2 au mechi 3. Kwa hiyo ilikuwa kuna namba ndogo ya kukutana nao. Lakini pia mpira wetu sasa hivi umegubikwa na mambo mengi ya hovyo hovyo. Kwa hiyo sisi ndio maana tunafanya mabadiliko, tunahakikisha kuimarisha timu yetu ili kuweza kukabiliana na changamoto za aina hiyo.
Kwa upande wa kocha, I mean Mwalimu Davis Fadlu amesema huu ni mwaka wa mafanikio. Kwako mwenyekiti, una nini cha kuambia wanasimba katika nafasi yako?
Siwezi kusema kinyume na alichosema yeye.